Kwenye kikao na mavazi kama haya? Taiti.
Mavazi. Kwani kipi cha ajabu hapo? Mbona mavazi mazuri tu afu naona eh? Kama hivi mkeo nimependeza eh? Niko smart kabisa. Wewe uone la mkeo nikipendeza? Nikipita kwa baba nasifiwa. Mpaka wanaume wengine wananisifia. Wewe tu. Sasa nikwambie, unamwona yule mangi pale dukani? Ananitaka kila siku. Na ananisifia kweli nikivaa kama hivi. Uone kama nimependeza? Hmm? Niangalie. Okay. Nisha bolti. Nachelewa.
Whoa, yeah. Moyo umeniokota mimi nilipokataa ukanipeleka kwa nini? Ona machungu ya jera, nashindwa jera, nanguka. Oh, hiki ni kivuli cha siri.
Nakwambia kama unavyoona ndugu yangu kile kicrop top nakwambia na kipesi shida zangu. Hatari nakwambia, fanya kama unaona ndugu yangu, fanya kama unaona.
Eh? We.
Watoto hivi. Chezea wewe.
Eh? Ila shoga yangu jana uliwaka, yaani ulipendeza.
Upo. Yaani sio wewe. Yaani bila kunisifia ndugu yangu niliwaka, yaani niliamsha. Halo, yani hatari nakwambia.
Mimi sitaki hata kuongea yule baba jana alichonifanya leo kutana naye huko.
Hatari.
Sitaki hata kumkumbuka hata kumuongelea bure.
We, niambie vipi? Umekopwa?
Bora hata ningekuwa. Yule baba mama yuko hapa.
Yaani una kazi.
Yaani anachefua, yaani sijui nikwambiaje.
Sasa wewe.
Sitaki hata kumuona.
Vichekesho ndugu yangu.
Yaani mimi amenikera yule baba, sitaki hata kumuongelea.
Ai bwana na wewe. Ah, unaungua bwana. Sitaki hata kukusimulia.
Vipi? Kulikoni tena jamani?
Hivi wewe Dina wewe, muda mrefu tumekupigia simu ndugu yangu. Twende tukadange, mwisho wa siku tena wewe kimya kisa kumsikiza mme wako. La.
Ndoa shoga yangu, unajua kabisa nina ndoa. Nani asiyejua kama nina ndoa?
Achana na masuala ya ndoa Edna. Eh? Huyo kwanza wanaume kwanza mimi nakwambia watakupotezea muda.
Mambo yasiwe mengi. Madam yuko wapi? Tuendelee na ratiba.
Nini? Yaani Edina sasa tumeongea mambo ya dili tena unamshirikisha mada.
Mimi sijamshirikisha, mimi nimempa taarifa nitachelewa, mwambie huyo mtu asubiri.
Mtume Achoka mimi.
Hivi wewe Dina una akili kweli wewe?
Hey.
Kwani kosa nini?
Leo mbona tunaumbuka Edina? Yaani haya mambo yalikuwa ni kimya kimya bila mada kujua jamani.
Ya watu watatu.
Nyie hamjanishughulisha mapema madam.
Umeanzaje kumwambia madam?
Mama yangu wewe. Sasa nisikilize kwambie.
Msingetoa taarifa.
Simu tukipiga sisi inabidi wewe unaelewa. Issue hizi tunakula wenyewe kimya kimya hivi tukale polisi. Pesa tunavyopata tunampa madam inahusu.
Sawa, yote haya. Huyo mtu sikashatuma location.
Location ipo kama vipi tuondoke afu mimi nitakudili naye taratibu madam, tutajua jinsi gani tunaongea naye. Umeelewa? Kimya kimya jamani, tusipoteze muda afu nisikie. Sasa mambo yaishi hapa hapa. Mambo ni kimya kimya, tutajua jinsi gani tutakapodili na madam, sawa?
Ah, tuondokeni.
Bwana, tutajua mtoto wa mjini bwana.
Hayo ndio mambo sasa. Daina, hivi Dina sio ana nuksi na mikosi? Maana tumefika tu kwa yule baba alivyotutimua, mimi sijaelewa unajua.
Hata mimi sielewi.
Ehe, nimekumbuka kitu Daina. Niambie mimi mdogo wako. Hivi unaendaga wapi dada yangu? Wanakugombania wewe tu wanakupa hela. Sio wengine mpaka hela tugawane na madam, ndio maana hela tunanili tunajikalisha huko hata wiki. Ili tukirudi tunarudi na hela ya maana. Hebu nipeleke na mimi basi mdogo wako.
Pakukupeleka sina, labda uione ndambuzi.
Niambie vipi?
Salama, karibu.
Haya. Unajisikiaje ulivyokuwa hapa?
Najisikia vizuri nafurahi.
Haki ya Mungu. Maana ulikuwa unakaa chumba kimoja kama polisi post.
Lakini leo hii una jumba lako, japokuwa umepanga nyumba nzima, usumbuliwe umeme, usumbuliwe maji, usumbuliwe sijui usafi. Hivyo jisikie la.
Nafurahi.
Sasa kama unafurahi, kwa nini unataka kuniharibia biashara yangu? Kwa nini unataka kuniharibia kazi yangu? Eti.
Hapana madam, mimi siharibu biashara yako.
Ila
Hizi siku tatu zote mume wangu alikuwepo nyumbani, hajatoka kabisa.
sasa mumeo ajue kama unafanya kazi kwangu.
Anajua anafanya kazi kwako, lakini anavyoelewa yeye ni tofauti na kazi ninayoifanya.
Sasa wewe nia yako ilikuwa nini? Uniharibie kampuni yangu, uniharibie biashara yangu, uniharibie nini? Na mumeo anajua kwamba unafanya kazi kwangu. Na bila ya hiyo kazi, we hivi vitu vyote usingevipata. Katafuta mumeo hivi vitu. Kachuma nani hivi vitu?
Mimi.
Kupitia nani? Kwa nini unakuwa huna adabu na mimi? Kwa nini unakuwa uithamini kazi yangu? Kwa nini unataka kuniharibia kampuni yangu? Kwa nini?
Hapana madam, mume wangu anajua nafanya kazi saluni kwako. Ilikuwa ni ngumu sana mimi kutoka na kumwacha yeye akiwa nyumbani.
Daina, usio kunifanyia hivyo mwenzangu. Hivi unajua Daina, mimi nikwambie tu kweli. Madam atakuwa anachukua nyota zetu. Yaani haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Haiwezekani sisi tunatoka huko tunashughulika sisi, yeye akija anataka hela. Hivi unajua mimi Daina, mimi ninavyokuelekeza naomba unielewe, mimi mdogo wako nipeleke. Usinifanyie hivyo.
Jack, kuifuata njia isiyo na sanaa ni sawa na kuchimba shimo kwa vidole vyake. Timiza ukubwa wa akili ili ufuate njia ya maarifa. Ina.
Moyo umeniokota mimi, nilipokataa ukanipeleka kwa nini? Ona machungu.
Sasa nikwambie kitu kimoja. Mimi nimekupa elimu yangu sio kwa ajili ya kumpa huyu mwanamume wako. Nimekupa elimu yangu uifanyie kazi, ituingizie riziki. Sio, umenielewa? Sasa hivi umekuwa una nuru, unawaka, umenawili. Mafundo yangu yote nimekupa wewe, ujuzi wangu wote nimekupa wewe. Sasa hivi wewe ndo kila namba yako wewe ndo inatoka. Mpaka wale wapuuzi wale unawafunika wale. Hawana riziki wale sasa hivi. Sasa hivi riziki kwako wewe hujisikii raha? Huoni thamani? Sasa nikwambie, nisikize kwa makini. Usiniharibie biashara yangu, usiniharibie kampuni yangu, usinifukuzie wateja wangu. Naomba nielewe. Na mumeo nitamwambia kila kitu.
Hapana madam, usifanye hivyo. Usimwambie mume wangu. Ukimwambia mume wangu akifikisha hizo taarifa kwenye familia yangu itanigharimu sana.
Oh, takugharimu. Sasa nakwambia kitu kimoja. Siongei sana. Naomba kesho saa 11 ya asubuhi uwe getini kwangu.
Sawa madam.
Nisikilize kwa makini. Moja, uwe getini kwangu. Maana kuna oda nzuri tu inakuja. Kuna tajiri anashuka kesho saa 8 ya usiku. Inabidi tumuwai. Kuna hoteli anafikia. Inabidi ukampetipeti, ukamfanyie singo, nini, mambo yote nilokupa. Alafu mambo mengine baadaye yanaendelea. Sasa kaa tena na mume mpya. Utaiona June Julai.
Oh, yeah. Moyo umeniokota mimi.
Basi ndio hivyo ninavyokuambia. Ile namba si uliona nilokutumia kwenye simu yako?
Nimeiona shoga.
Ehe.
Basi huyo mtu uende ukaonane naye. Sijui unanielewa vizuri? Uende ukaonane naye huyo mtu. Mimi mwenyewe nataka niende kwenye kazi ya madam, maana madam alinipa kazi. Kwa hiyo nataka nikaonane na huyo mtu.
Sawa, na mimi ngoja nijiandae niondoke nikamuone huyo mtu.
Basi ndio hivyo. Na huyu na mwenzangu.
Kwaje tena?
Mambo ya ajabu nyie yule. Kila kitu anakijua yeye. Wanaume wazuri anawajua yeye. Yaani kila kitu ninavyokuambia. Mimi ananichefua.
Wewe muone mwenzio mzuri.
Kwa weupe wake. Yaani mimi ananichosha, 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 siku hizi simpendi. Yaani simpendi kama nini. Tabia zake ananikera kweli. Yaani kila kitu yeye, matashiti yeye, mpaka anakera.
Kwa hiyo shoga yangu ndo mambo yakawa yameharibika.
Yaani wewe acha tu. Yaani ameharibika, mambo ameenda vuru vuru, yaani ndivyo sivyo kabisa.
Aya. Tuombe mambo mengine atakaa sawa.
Yaani acha tu.
Nyie mkitaka kujua utamu wa dunia basi msifuatilie maisha yangu, mtaishi kwa raha sana. Lakini mkitaka kujua uchungu wa dunia, fuatilieni maisha yangu, mtaishi maisha magumu sana. Ina Ndesa Ndesa unange olinganga wekulumba mwalikulumba etoloma inisanau.
Napenda vitu vitamu.
Kama unavyoniona madam. Madam, yaani hapa nataka nikwambie kitu. Yaani ninavyokuambia, hii nalitafutia dili hilo la watu hao watatu. Mara kufika kule yule baba anakuambia sikagairisha ametutimua. Wewe acha tu madam. Yaani hatukwenda sawa na muda, tulichelewa. Yaani ametufukuza madam. Acha tu kabisa.
Hivi nikuulize kitu. Mngefanikiwa dili lenu lengetiki, mngepata hela, ungeniambia yote hayo?
Madam, si nimekwambia tu.
Naongea na wewe, ungeniambia yote hayo? Afu wewe ujue mwenzako mimi sikuamini kabisa wewe. Yaani wewe mimi na kitu kimoja. Kuna muda nakuamini, kuna muda sikuamini. Ujue wewe mbea mbea sana wewe. Hivi wewe mbona mnafiki wewe? Eh? Eh?
Basi madam, tuachane na hayo. Yaani kuna hicho kitu kingine yani ni kubwa kuliko. Yaani yeye akaniambia jambo kubwa, yani ni zito.
Wewe vipi? Hivi wewe una kichaa eh? Wewe. Eh? Toka!
Sisi hao Waswahili, Waswahili, Waswahili Empire, Waswahili, sisi hao Waswahili, Waswahili, Swahili Empire. Waswahili, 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 Swahili Empire. Ukitaka kujua Waswahili, shapu kumwenda direkta mkubwa. Ukitaka kujua Waswahili, shapu kumwenda direkta mkubwa. MC Poda Poda, bonge la kungwi, bonge la kungwi. MC Poda Poda, bonge la kungwi, bonge la kungwi, bonge la toto ina shetani.
Umeme au
Umeme upo.
hata nini? Remote iko wapi?
Hata sijui iko wapi.
Huyu mtoto. Yaani haya ndo madhara ya kutembea na waume za watu. Kwenye yanga yake ukatembea na mume wa mtu.
Jamani, mimi hata sielewi shida nini hapa?
Mimi kwangu hakunaga vitu vibaya humu.
Maana hapa sioni chochote. Sioni shida ya nini?
Hapana, yule ana kichaa yule.
Kuna tatizo gani?
Alafu remote iko wapi?
Huko kwako kuna shida?
Remote sijui iko wapi, tuendelee sina muziki wetu hapa.
Maana hata siwaelewi kwa kweli.
Bineke muziki hapa tucheze.
Haya,
Edina. Mama yako.
nimekwambia nimechoka Kelvin. Nielewe.
Lakini Edina mke wangu, una mwezi sasa na wiki ya pili. Sijapata huduma yako. Unataka nitoke nje ya ndoa yangu?
Unasemaje?
Unataka nitoke nje ya ndoa yangu?
Nje ya ndoa. Toka. Kwani nimekuzuia? Nakwambia nimechoka. Niongee mara ngapi? Natoka kazini nimechoka. Nielewe kwamba nimechoka.
Lakini mke wangu, hata mimi pia nafanya kazi na majukumu yangu nayafanya kama mume.
Kazi zinatofautiana.
Edina mke wangu. Edina, nakuhitaji mke wangu.
Kelvin, tatizo lako huwezi kuchemsha chai. Ukikohoa kidogo tu unalegea kama mlevi alokunywa gongo. Mimi nimeshazoea mbio, spidi zangu 6 mpaka 9. Sasa wewe hauwezi kutoa utashi wenye kuleta namna ya furaha. Jitahidi kufanya mazoezi na kunywa maji mengi. Nikutakie usiku mwema.
Oh, yeah. Moyo umeniokota mimi nilipokataa ukanipeleka kwa nini? Ona machungu ya jera, nashindwa jera, nanguka. Oh, hiki ni kivuli cha siri, kivuli, kivuli cha siri, kivuli, kivuli cha siri, kivuli, kivuli. Oh. Inabidi ujue kuficha siri na utengeneze kivuli. Na wakati majuto yananiambia.